Karibu tena ndugu mtazamaji wa msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumanne tarehe 22 mwezi Julai ama mwezi wa saba mwaka 2025. Pale ambapo tunakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanajiri kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na hilo ni jeshi la Kongo lenyewe ambalo limejulikana kwa jina la FARDC likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi ya Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, UVIRA na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja turudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukitazama jinsi hali ya usalama ilivyo kwa sasa mbele kwenye mistari ya mapigano, pale ambapo mambo yaendelea kuchafuka na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kupamba moto kati ya pande zote mbili, sehemu nyingi tofauti mkoa wa Kivu Kaskazini na Kivu Kusini. Hapo ni baada ya mapigano makali ambayo yameripotiwa tena hapo jana sehemu nyingi tofauti katika eneo la Rutshuru, eneo la Masisi pia mambo ilikuwa ni moto bila moshi. Kwenye milima mirefu ya Fizi, UVIRA na Mwenga hali yaendelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi. Vilio ni vingi sana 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 kijiji ambacho kimejulikana kama Masango, pale ambapo miili ya wazalendo wengi pamoja na jeshi la Kongo yaendelea kupatikana baada ya operesheni kubwa ambayo imefanyika wiki iliyopita, tukielekea mwishoni mwa wiki iliyopita paka Hololo, pale ambapo kumeripotiwa mapigano makali sana ambayo yaliweza kusababisha upotevu wa maisha ya wapiganaji wengi sana kwa upande wa jeshi la Kongo pamoja na wazalendo. Pale ambapo hapo jana zaidi ya miili 23 iliweza kuzikwa siku moja. Wazazi wanalia sana, mambo ni mabaya sana. Lakini pia tutakuja kuelekea aux alentours de la ville de Minembwe, tutizame jinsi hali ilivyo kwa sasa kati ya pande zote mbili, pale ambapo operesheni kubwa yaendelea kuandaliwa kwa pande ya Twirwaneho pamoja na M23, lakini pia wanajeshi wengi, renfort kubwa, misaada mikubwa yaendelea kuelekezwa sehemu hizo, ikisemekana kuwa wanataka kukamata mji wa Minembwe hivi karibuni. Lakini pia tutakuja kuelekea mjini UVIRA, tutizame jinsi mambo ilivyo baada ya mambo mengi ambayo yanaendelea kuripotiwa kwenye milima ambayo inapatikana juu ya mji wa UVIRA. Nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu kwa mapigano makali ambayo yaliweza kuripotiwa hapo jana katika eneo la Masisi na eneo la Rutshuru, alafu tukuja kuendelea na sehemu hizo zingine zote ambazo tuliweza kuzitaja. Sehemu ambayo imejulikana kama Ruki hapo jana kumeripotiwa mapigano makali kwanza masaa za asubuhi. Sehemu ambayo imejulikana kama Kasovu mambo ilikuwa ni mabaya. Sehemu ambayo imejulikana kama Showa hapo ni karibu na Nyabiondo. Sehemu ambayo imejulikana kama Mindi bado ni katika eneo la Masisi. Sehemu hizi zote karibu na mpaka wa eneo la Walikale kumeripotiwa mapigano makali sana sana tena zaidi kati ya pande zote mbili. Mlio wa marisasi mengi ya silaha kubwa na ndogo, mabomu na makombora vilikuwa ni vingi sana kati ya kundi hilo wapiganaji wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Na sio hapo peke yake, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, katika eneo la Masisi la Rutshuru kumeripotiwa mapigano makali sana sana tena zaidi. Hapo ni sehemu ambayo imejulikana kama Bambo, grupema ya Bambo, pale ambapo inasemekana kuwa kumeshinda operesheni kubwa sana kati ya kundi la Nyatura ambalo linaongozwa na Dominique Ndaruhutsa ambalo limejulikana kama CMC likiendelea kuambatana na wapiganaji kutoka kundi la FDLR walishinda kwa mashambulizi makali dhidi ya ngome za M23 ambazo zinapatikana katika grupema hii ya Bambo, pale ambapo inasemekana kuwa silaha kubwa nyingi sana, mabomu na makombora viliweza kusikika kwa wingi sana sana tena zaidi katika sehemu hii ya Bambo. Lakini pia sio hapa peke yake, inasemekana kuwa Mbinza pia ukielekea kwenye mpaka wa nchi ya Uganda kumeripotiwa mapigano makali sana kati ya pande zote mbili. Kwanza masaa za asubuhi hadi jioni mambo ilikuwa ni moto bila moshi. Yaani katika eneo la Masisi ni Ruki, Sovu karibu na Nyabiondo, sehemu ambayo imejulikana kama Shoa, sehemu ambayo imejulikana kama Mindi, ukielekea kwa mpaka wa eneo la Walikale. Kwa upande mkoa wa eneo la Rutshuru ni katika grupema hii ya Mbinza na Bambo, lakini pia Bukombo ni hivyo. Hali ya usalama endelea kuchafuka na kuwa mbaya zaidi kati ya pande zote mbili. Tunapoendelea na habari zetu, ni mtazamaji wa msikilizaji, nataka moja kwa moja tuelekee mkoa wa Kivu Kusini, Plaine de la Ruzizi, pale ambapo mambo yaendelea kuchemka, kuchacha na kuwa mabaya zaidi. Plaine de la Ruzizi yote imejaa wanajeshi wengi sana, maelfu ya wanajeshi kutoka nchini Burundi, maelfu ya wanajeshi kutoka jeshi la Kongo na maelfu ya wanajeshi kutoka Wazalendo. Pale ambapo inasemekana kuwa Lubarika yote imekwisha kujaa wanajeshi wengi na vifaa vingi vya mapigano. Luvungi ni hivyo, umejaa wanajeshi wengi sana. Milima yote ambayo inapatikana juu ya Katogota imekwisha kumwagwa wanajeshi wengi sana na vifaa kubwa kubwa na ndogo vya wanajeshi wengi kutoka upande wa serikali ya Kongo. Pale ambapo inasemekana kuwa mambo sasa inakwenda kuchemka, kuchacha na kuwa mabaya zaidi. Hapo ni baada ya mapigano makali ambayo yameripotiwa hivi karibuni kwenye milima mirefu ya eneo la Fizi, pale ambapo coalition ya serikali ya Kongo, tukisema hivi tunamaanisha Force de Defense Nationale du Burundi, les Forces Armées de la République Démocratique du Congo et le jeune résistant Wazalendo, ambao wote waliweza kujiweka pamoja ili kupigana kwa upande wa serikali ya Kongo. Baada ya kushambulia akse nyingi tofauti, zilikuwa ni akse tatu tofauti, Kahololo waliweza kupigwa vikali na kupoteza wanajeshi wengi. Baada ya hapo sasa renforcement kubwa ama misaada mikubwa imeanza kuelekezwa pa Luvungi, imeanza kuelekezwa Lubarika kwenye milima ambayo inapatikana juu ya Katogota, wakilenga pahali popote ambapo kuna ngome za M23. Saa yoyote sasa hivi tunazungumza, operesheni kubwa inaweza kuanzishwa kati ya pande zote mbili, Plaine de la Ruzizi. Kwa upande wa jeshi la Burundi wamesema kuwa kuwatuma wanajeshi wao wengi mjini Uvira na sehemu zingine tofauti Plaine de la Ruzizi, nao wameita kuwa ni mesure de defense ama ni mesure defensive, kama kile ambacho Rwanda ilikuwa ikisema siku zilizopita kuwa wao ni mesure defensive ambazo zinapatikana kwa mpaka wa nchi hiyo na nchi ya Kongo. Nchi ya Burundi pia imeanza kusema kuwa kile ambacho wanakifanya kwa sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini sana sana mjini Uvira na Plaine de la Ruzizi, wameanza kukiita kuwa ce sont des mesures defensives ya kutaka jinsi watalinda mipaka ya nchi yao. Wakati ambapo mambo hayo yanaendelea, ndugu mtazamaji na msikilizaji, baada ya mapigano hayo makali ambayo yameripotiwa Kaololo, inasemekana kuwa hapo jana kumezikwa mili ya wapiganaji wengi, watu 23 waliweza kuzikwa siku moja. Vilio vilikuwa ni vingi sana na maombolezo kwa raia wa mama ambao wanapatikana katika mji wa muhimu sana ama kijiji hiki cha muhimu sana ambacho kimejulikana kama Masango, ambacho ni santre kubwa sana ya wapiganaji wazalendo pamoja na wengine wote ambao wanapigana kwa upande wa serikali ya Kongo kwa sasa. Masango imekuwa ni kama ndio kapitali ya Wafuliru, kabila la Wafuliru na Wanyindu nafikiria, ambao wanapatikana kwenye milima mirefu ya Uvira. Pale ambapo inasemekana kuwa ngome kubwa kwa sasa za wazalendo, jeshi la Kongo pamoja na wale wote ambao wanapigana kwa upande wa serikali hiyo wanapatikana katika kijiji hiki cha Masango. Sasa mili ya wapiganaji wengi sana iliweza kuletwa na kuzikwa sehemu hizo, wakati ambapo bado hata kuna mili mingine ambayo haijapatikana. Kumbuka kuwa sehemu hizo ambapo mapigano hayo yaliweza kufanyika ni sehemu ambapo vijana ambao wamepigana kwa upande wa Twirwaneho wengi wao ni wazaliwa wa Rurambo, wazaliwa wa Kahololo. Vijiji hivyo vyote wanajua kila njia, wanajua kila msitu, kila kichaka ambacho kinapatikana huko kinajulikana kwa upande wao. Na wanajeshi wengi ambao walielekezwa huko ni wale ambao walikuwa wametoka mikoa mingine. Kuna wale ambao walikuwa wameletwa kutoka mkoa wa Tanganyika mjini Kalemi, wengine wakitoka sijui Manyema na sehemu zingine tofauti, ambao wengine ndio mara yao ya kwanza kuelekea kwenye uwanja wa mapigano.
Walikuwa wamemaliza mafunzo ya kijeshi, lakini bado walikuwa hawajaenda kwenye uwanja wa mapigano, ndiposa waweze kusikia ni nini ambayo inaendelea kwenye uwanja wa mapigano tofauti na kile ambacho wanakisikia kwa masikio. Sasa wengi wao ilibidi waanze kukimbia, hata walikuwa wametoka na masango. Hapo jana Jumatatu walikuwa wameanza kufika sehemu ambayo imejulikana kama Marimba. Ndipo wengi wao walikuwa wamefika wakisema kuwa hata masango yenyewe wanaweza kukamatwa ama wanaweza kufuatwa huko, na jambo ambalo linaweza kusababisha waendelee kukosa maisha yao ama kupoteza maisha yao kwenye operesheni hizi ambazo zinaendelea kwa sasa. Sasa hivi tunazungumza, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, baada ya mapigano hayo makali ambayo yameripotiwa kuanza, ilikuwa ni Ijumaa, nafikiri ni Alhamisi, Ijumaa hadi Jumamosi. Jumapili hakuna mapigano yoyote ambayo yamefanyika. Hapo jana Jumatatu hakuna mapigano ambayo yamefanyika kwa pande zote mbili. Wanaendelea kushughulikia wale ambao waliweza kujeruhiwa na wale ambao waliweza kuaga dunia, ili mili yao ikaweze kuzikwa kwa pande zote mbili. Haikuwa rahisi kujua kwa upande wa Twirwaneho na M23 idadi ya wale ambao wamejeruhiwa ama kufariki dunia, lakini bado tunaendelea kuchunguza, tutakuja kujua ukweli wa operesheni hiyo, sababu inasemekana kuwa ilikuwa ni operesheni ngumu sana. Tunapoendelea na update zetu, ndugu mtazamaji wa msikilizaji, kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga bado renforcement kubwa sana. Misaada mingi yaendelea kuelekezwa aux alentours de la ville de Minembwe. Hata kama hakuna habari zozote za mapigano ambazo zimeripotiwa mjini Minembwe, Rugezi, Mikenge, Kakenge, Point Zero, kuna Kalongi na sehemu zingine tofauti, axe Kivumu, Kawela. Hizo ni axe nyingi tofauti ambazo zinauzunguka mji wa Minembwe, ambapo serikali kuu ya Kinshasa kwa sasa imekwisha kupanga operesheni za kukamata Minembwe na kuendelea sasa na operesheni wakielekea sehemu zingine tofauti ambazo zimekamatwa na kundi hili la wapiganaji wa M23 pamoja na Twirwaneho. Le gouverneur de province, professeur Jean-Jacques Purusi, accueille un nouveau commandant de la 33e région militaire et dénonce les menaces de mort lui proférées par des compatriotes identifiés. Après une session de travail et d'accueil du nouveau commandant de la 33e région militaire, le général Mwakumbu Luku Daniel, élargi au bureau permanent de l'Assemblée provinciale, c'est lundi le 21 juillet 2025 à Uvira, où les questions sécuritaires ont été débattues. Le gouverneur du Sud Kivu, le professeur Jean-Jacques Purusi, a rassuré que les lignes de front au Sud Kivu sont bien protégées malgré les velléités des ennemis et leurs complices. Je remercie le président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a doté notre province des moyens appropriés pour faire face à l'ennemi. Jamais le Sud Kivu n'a été autant doté en termes d'équipements, de moyens et de ressources humaines pour faire face aux agresseurs rwandais et leurs supplétifs AFC bar M23. À cette même occasion, le numéro 1 de la province a dénoncé les multiples menaces qu'il reçoit depuis déjà une semaine en provenance de compatriotes bien identifiés. Je suis personnellement victime de menaces de mort. Le 17 menaces de mort en 3 jours de la part de certains citoyens d'ici à Uvira, qui sont bien identifiés, qui visent à nous intimider pour ne pas faire correctement notre travail, qui est d'assurer la protection des populations civiles et contribuer à la protection de notre province. L'équipe ici est venue nous apporter son soutien. Bientôt, nous allons entamer une série de consultations avec les acteurs clés de la société pour qu'on puisse lever les malentendus. Je demande à la population de ne pas croire aux mensonges véhiculés par les auteurs des messages des menaces contre ma personne. Jamais moi et mon gouvernement ne pouvons compromettre la sécurité de notre province. Par là du couloir humanitaire, cette cargaison qui doit être acheminée à Uvira. Le gouverneur a précisé qu'il s'agit des mécanismes Des médicaments, vivres et équipements tirés du stock stratégique qui est gardé dans chaque chef-lieu de province. Nous avons discuté avec la première ministre, certains membres du gouvernement, dont la ministre en charge des affaires sociales, et sommes d'accord que la population d'Uvira et même de Fizi puisse bénéficier de ces médicaments et vivres. Des mécanismes de contrôle ont été mis en place où le gouvernement, l'Assemblée provinciale, les forces armées et nos compatriotes Wazalendo, la société civile, etc. seront impliqués pour vérifier le contenu de ce convoi, que tous ceux qui créent ces agitations comprennent qu'il s'agit du respect des principes fondamentaux du droit international humanitaire qui s'applique partout. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, hapo ni mjini Uvira pale ambapo mkutano huo ulikuwa pamoja na jenerali mkubwa ambaye anakwenda kuongoza operesheni kwa sasa.